Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii ni ya mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady Nillan, Prince Nillan. Video hii inamwonyesha Nillan akiwa na pesa nyingi sana, nadhani ni zaidi ya milioni 10 na kuelekea 20, lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakazungumza kuhusiana na video hii. Lakini baada ya kuposti video hii, Nillan alikuja akaandika ya kwamba hello, hello 2024, how are you? Hello 2024, how are you? Moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Nillan kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu tuitazame video hiyo. Nini amefanya na pesa hizo? Nini amefanya na pesa hizo mtoto huyu? Tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini.
Hello? Yes, how are you? Yes, I'm good, and you? This is my money. Bye-bye. Bye. Hello? Yes, how are you? Yes, I'm good, and you? This is my money. Bye-bye. Bye.
Na fikiri umeweza kuitazama moja ya video ambayo anakuambia hello 2024, how are you? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtamuua Pungi na toto lake lililokosa baba. Oh, watamuua Hamisa na mtoto wake aliyekosa baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, jamani, acha nitafute pesa, watoto wangu waache kuchezea mchanga na makopo. Da, acha nitafute pesa, mtoto wangu ili aache kuchezea mchanga na makopo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii sio sawa kwa mtoto mdogo kama huyu kuijua pesa mapema. Hii sio sawa kwa mtoto mdogo kama huyu kuijua pesa mapema. Hii Kenya inaitwaje jamani? Lakini Nillan jamani, unatukomesha sisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chama cha wasoma komenti leo tutasema kitu. Endeleeni kusoma komenti. Chama cha wasoma komenti leo lazima tuzungumze kitu. Endeleeni kuzisoma komenti. Da, kweli ushamba ni mzigo wa pu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba it is you father money enjoy. It is your father money enjoy. Ni pesa za baba yako, kwa hiyo endelea kufurahia. Nillan nikafanana na Tiffah na baba yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba rusha hata mbili huku kwa shangazi yako Nillan. Rusha hata pesa mbili huku kwa shangazi yako Nillan. Mwanangu fai, uendelea kuchezea vidole tu na masufuria ya mama yako ndio tuliojaliwa na baba. Akaweka emoji za kumshukuru. Mwanangu, endelea kuchezea tu masufuria na mambo na mdoli ndo tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba za baba hizo mwanangu, lakini watoto zetu huku mtaani wanachezea vikopo na mchanga, watoto wa wenzetu wanachezea hela. Mwaka huu 2023 ngoja niache kinywaji na betting. Ngoja niache kinywaji na betting. Nadhani anataka kuacha kubeti na mambo ya kumwagilia moyo. Lakini huyu mtoto kafanana na mama yake Diamond Platnumz. Kuna watu wanaishi na sisi tunaoishiria. Kuna watu wanaoishi na sisi tunaoishiria. Mnaturusha roho tu au mnataka kutuumiza tu jamani, tuingie 2024 tukiwa na makasiriko. Mnaturusha roho au mnataka kutuumiza ili tuweze kuingia mwaka 2024 tukiwa na makasiriko. 2024 kila mmoja atafanikiwa. Naamini hilo mimi, na ninaamini Mungu wetu huwa anajibu. Nenda unaamini hivyo kwamba 2024 ni mwaka wangu mimi. Yaani 2024 ni mwaka wangu mimi, na wewe sema hivyo hivyo, 2024 ni mwaka wako wewe.
E Mungu wangu, mtoto kanipa nguvu ya kuendelea kutafuta hela, kumbe pesa zinaweza zikawa simu. Ha, kudadeki walai. E Mwenyezi Mungu, mtoto huyu kanipa nguvu ya kuendelea kutafuta hela, kumbe pesa inaweza kubadilika na kuwa simu. Samia, angalia hii haki kweli? Hii ni haki kweli, mtoto mdogo kushika pesa ambazo mjomba tangu ujana wake mpaka anazeeka hajawahi kushika. Rais, angalia hili swala, kweli ni haki mtoto kushika pesa ambazo hata mjomba wake hajawahi kuzishika kabisa? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.